An la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Leo niko hapa tena kujibu maswali ambayo aliuliza Sheikh Mazrui. Haya, swali lake la tatu ametaka tumwambie iko wapi hiyo hadithi inayosema kwamba jua na mwezi vitapatwa ndani ya mwezi wa Ramadhani kama ishara ya Imam Mahdi. Hadithi hiyo inapatikana ndani ya kitabu cha Sunan Dar Qutni, Kitabu al-Eidain, babu sifati salati al-khusufi wal-kusufi. An Muhammad bin Ali qala inna limahdiyina ayataini lam takuna mundhu khalqi as-samawati wal ardi tankasifu al-qamaru li awwali laylatin min Ramadan wa tankasifu ash-shamsu fi an-nisfi minhu wa lam takuna mundhu khalaqa Allahu as-samawati wal arda. Hii ilisimuliwa na nani? Hadrat Imam Baqir Muhammad, Imam Muhammad Baqir. Huyu alikuwa ni mtoto wa Imam Ali Zainul Abidin, na alikuwa ni mjukuu wa Hadrat Imam Hussein. Imam Hussein alikuwa ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema kwa ajili ya Mahdi wetu aya taini, ziko aya mbili, lam takuna mundhu khalqi samawati wal ard, hazijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Kutokea kama nini? Aya taini, kama ishara. Hazijawahi kutokea kama ishara kuanzia kuumbwa na mbingu na ardhi kwa yeyote yule. Kupatwa kwa jua na mwezi kunapatikana, lakini kama ishara kuja kwa mtu fulani haijawahi kutokea. Anasema ni nini? Tankasiful qamaru, mwezi utapatwa liawali lailatin min Ramadhan, katika usiku wa kwanza wa Ramadhan, yani katika tarehe za kwanza za kupatwa kwa jua au kwa mwezi, za kupatwa kwa mwezi. Ukisikia mwezi umepatwa ni tarehe 13, 14 au 15. Watankasifu shamsu fi nisfi minhu, na jua litapatwa katika nisfu yake au katikati yake. Usikia jua limepatwa ni tarehe 27, 28 au 29. Walam takuna mundhu khalaqa Allahu samawati wal ardi, na haijawahi kutokea hivyo hizo kama ishara kuanzia kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Hadithi hii Allama Qurtubi pia ameitaja, hata Allama Suyuti pia ameitaja kama katika kundi la Ilhadi. Allama Ibn Hijr Haishami pia ameitaja Alqaul al-Mukhtasar. Mbali na hayo, maulama wengi sana waliopita wameisimulia hadithi hii, mpaka hata katika vitabu vya Mashia pia wameafikiana na hadithi. Yani hadithi inapatikana ndani ya vitabu vya Shia na Masuni. Kwa mfano Tafsir Swafi inapatikana katika Tafsir Swafi juzu la kwanza ukurasa 765, kitabu Farush Islamia Tehran. Hii ni chap, ni printing ya kupigia chapa. Kwa hiyo utakuta kwamba hii ni hadithi ipo, sio tunazua. Sasa nini kilitokea? Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alipotangaza kwamba yeye ndio yule Imam Mahdi, baadhi ya mashekhe kule Punjab walienda sio bali kutangaza, oh, muoneni muongo huyu Mirza Ghulam Ahmad muongo, amedai kwamba yeye ndio Imam Mahdi, mbona haijatokea ile ishara ya kupatwa kwa jua na mwezi? Mnamuona huyu muongo? Wakaendelea kudai hivyo. Mnamo mwaka 1891 ametangaza hivyo, 92, 93, mwaka 1894 ile ishara ikatimia upande wa mashariki wa dunia. Tarehe 13 ya mwezi wa Ramadhani mwezi ukapatwa, na tarehe 28 ya mwezi huo huo wa Ramadhani jua likapatwa. Ikawa ni ishara kubwa. Wako watu waliojiunga na Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya baada ya kuiona ishara hii, kusema kwamba tulikuwa tunaambiwa kwamba hii ndio itakuwa alama ya Imam Mahdi. Sasa huyu bwana ameshatangaza kwamba yeye ndio Imam Mahdi na Mwenyezi Mungu ameonyesha ishara hii. Kwa hiyo huyu hawezi kuwa mwongo, huyu atakuwa ni mkweli. Hao watu wenye takwa Wenye ucha Mungu walijiunga na Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya kwa njia hiyo. Lakini waliokosa ucha Mungu walifanya nini? Kuna shehe mmoja alipanda juu ya dari la nyumba akaanza kulia kwa sauti kuu, Mwenyezi Mungu umefanya nini sasa? Hawa watu watapoteza, hawa watakwenda kumdhani huyu Mirza Ghulam Ahmad ni mtume. Mungu sio kazi yake kupoteza bwana. Mungu kazi yake ni kuongoza. Kama amefanya vile ni kwamba Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam alikuwa kweli ndio yule Imam Mahdi tunamsubiri, na ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema tukafanye baiati yake hata kama itabidi tutambae juu ya theluji.